Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Hebu tuombe tunapojifunza maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa sababu ya watu hao ambao wanatusikiliza. Wabariki, wawezeshe waweze kuelewa neno lako na kweli yako idumu katika fikra zao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Na jambo ambalo ninatamani leo niongee kidogo ni swala la ndugu kukaa pamoja katika umoja kwa ajili ya kulifikia jambo lililo jema au kubwa zaidi. Katika maisha ya kila siku, sisi kama waamini, sisi kama watu ambao wanampenda Bwana Yesu, lazima tufike mahali kujua aina ya ushirika ambao Mungu amepanga sisi tuwe nao na namna gani ya kuhusiana. Na tukihusiana vizuri, tukipendana, tukiheshimiana, tukisaidiana, ni mambo gani ambayo Mungu ameshakwisha kuyaahidi yatatokea katika maisha yetu. Katika Zaburi ya 133, Zaburi ya 133 ina mistari mitatu tu, ningependa kuisoma yote uone vile ambavyo ndugu kwa umoja, tukishirikiana, tukipendana, tukisaidiana, tunaweza tukafikia yale yaliyo makuu sana na mazuri. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Nasema naam uzima hata milele, kwa maana kwamba ushirikiano au kushikamana kwa ndugu pamoja kutaleta baraka hata uzima wa milele. Sasa tujiulize, mara ngapi tumekuwa tunatofautiana, tunarushana maneno, tunalumbana. Hayo malumbano, hayo mashindano, hayo mabishano yanatoka wapi kama sio kwa yule muovu na katika tamaa zetu sisi wenyewe ambazo hazina faida na sisi? Lazima ifike mahali ufanye maamuzi kwamba mimi na ndugu zangu, mimi na jamaa zangu, napenda tupendane, napenda tushirikiane, napenda tuwe pamoja. Kwa ajili ya nini? Ndiko Bwana alikoamuru baraka. Inawezekana ndugu zako ambao umezaliwa nao, ambao ni jamii yako maana ya damu, hawataki kuelewa kwamba umeokoka au unampenda Bwana Yesu. Wanaweza sikubaliana na wewe, lakini haijalishi hata kama wakubaliana na wewe, wewe unatakiwa uwe na amani nao, uwe na furaha nao, uendelee kuwabariki, uendelee kuwaombea, uendelee kuwatakia mema. Yatatokea na yatakuwa. Lakini saa hiyo hiyo utakuta wewe ni kwamba umeokoka, unampenda Bwana Yesu, lakini wewe ndio wa kwanza unawasengenya, wewe ndio wa kwanza unasema vibaya, wewe ndio wa kwanza unawekea maneno kwenye vinywa vyao ambao hata wenyewe hawajaweka maneno hayo. Sisi kama waamini lazima ifike mahali tugundue kwamba Mungu ana mpango mzuri na sisi, Mungu ana mikakati mizuri na sisi, Mungu anatupenda na anatuwazia yaliyo mema. Anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kukaa pamoja kwa umoja, lazima fikra zetu, lazima mawazo yetu, lazima mwongozo wetu mkuu uwe Kristo Yesu. Roho wa Bwana akiwa ndani mwetu, akituongoza, akitusaidia, akitufunika kwa neema yake na uwezo wake, tunaweza tukafikia kuwa na mamoja. Lakini kikawaida kibinadamu, hawa ni Wachaga, hawa ni Wapare, hawa ni Wahaya, hawa ni Wazigua, hawa ni Wasukuma. Kuna makabila mengi yenye mitazamo tofauti, yenye fikra tofauti ambazo haziwaleti watu pamoja. Ni kila fikra, ni kila kabila linakimbizana kujenga cha kwao, kujenga jambo lao. Ifike mahali kama watu ambao tunampenda Kristo Yesu, tutengeneze falsafa moja ya kwamba sisi wa Kristo au sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tupo tayari kuwa kitu kimoja. Na tunaunganishwa na nini? Hatuunganishwi na propaganda, hatuunganishwi na maneno ya watu, tunaunganishwa na kweli ya neno la Mungu ambayo tuna uhakika imepimwa, imehakikiwa, ni thabiti, ni hakika kwamba itatupa matokeo chanya, kwamba kila mtu Akijifunza neno la Mungu, kumaanisha kuna siku moja tutakutana wote katika hali ya umoja, katika furaha, katika ushindi tele. Kanuni moja ya msingi ni lazima kila mtu asome neno la Mungu. Ni lazima kila mtu ajifunze maarifa ya kimungu. Ni lazima kila mtu akubali kuwa na Biblia nyumbani kwake. Biblia 2, 3, 4, hata 5 zenye lugha tofauti tofauti, zenye tafsiri tofauti tofauti tofauti, ili hata neno limesemwa mahali umesoma mstari fulani hujauelewa, uweze kufanya reference sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Shauku yangu na kiu yangu ni kwamba neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwetu, tukijawa na neno la Mungu la kutosha, tutakaa pamoja kwa umoja. Biblia inasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashuka mpaka upinde wa mavazi yake. Na Biblia inasema kwamba katika mstari wa 3, Zaburi ya 133 anasema kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Hapo kwenye baraka, ukisoma Biblia za Kiingereza na tafsiri zingine, amesema mafanikio, amesema kustawi, amesema kufanikiwa. Yaani baraka iliyoandikwa hapo ni kama utajiri. Kwa maana hiyo watu wakikaa kwa umoja, pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo katika ndevu za Haruni hadi kwenye pindo la vazi lake. Lakini haitoshi kusema tu hivyo, inaenda mbele zaidi, inasema ni kama ndiko Bwana alikoamuru baraka. Kwa hiyo Mungu amekubali kutubariki katika baraka zote za rohoni na za mwilini endapo tutajifunza kweli yake, na hiyo kweli yake ifike mahali ituunganishe pamoja, tukae pamoja kama ndugu moja, kama jamaa moja, kwa ajili ya kujenga ufalme wake hapa duniani. Ni maombi yangu na dua zangu mbele za Mungu kwamba atafungua fahamu zako, atafungua fahamu zangu, nizidi kujifunza kweli ya neno la Mungu, na wewe ujifunze neno la Mungu kwa bidii, ili tufike mahali pa kukutana katika umoja wa Kristo Yesu. Amen.